Hapo umenifurahisha, na hapa utakaa mpaka unazeeka kabisa kabisa.
We baba we. Eh?
Sasa kwani nikufukuze? Tayari mtu umeoa, upate watoto wako, Mwenyezi Mungu akujalia sehemu ujenge kama mwenzio Samofi anajenga, akimaliza ndo ahamie sehemu kwake, anajenga.
Eh. Ah, kumbe anajenga yule. Anaonekana kama ajengi.
Yaani wapangaji wa hapa wote waliondoka hapa, kuanzia kina Famonga, sijui kina Oso, wote wamehamia katika majumba yao.
Mm. Oh.
Mpangaji akitoka hapa anahamia katika nyumba yake. Ndio uzuri, ndio uzuri ninachoshukuru. Kwa hiyo sipendi nimtoe mtu hapa atoke hapa alafu ende akapange, atanikumbuka, atateseka.
Sawa sawa.
Yule Samofi alifanyaga ujeuri miaka fulani, akaondoka akaenda kupanga Mburahati.
Mm. Eh.
Kakaa Mburahati miezi miwili tu karudi hapa.
Mburahati ya Kigogo?
Mburahati Kigogo.
Eh.
Karudi hapa pakamshinda. Utampata wapi mwenye nyumba unamtukana unavyotaka?
Ah, wewe leo unayo. Yaani unajua wewe leo ya kukaa na wapangaji wako vizuri. Ah, wewe unayo mzee wangu.
Basi ndugu yangu, mimi ninachokitaka twende tukamuone.
Ah ah. Ukamwone nani sasa?
Si huyo mkeo?
He? Wewe mke nimemwoa jana usiku. Kafika hapa saa 8 usiku, hata saba hajamaliza ukamwone wewe ni nani sasa?
Jamani, mie kumsalimia pia mpaka amalize saba, ana kasoro gani simuone?
Ah ah. Sheria iliyopo ni kwamba mke wangu atabaki ndani mpaka siku 7. Umeelewa vizuri? Akimaliza 7, akiwa anakwenda bombani utamuona, akiwa anakwenda labda msalani utamuona, akiwa amekaa pale nje na wenzake labda anacheza karata utamuona. Wewe leo tu ukamuone wewe nani sasa? Baba mkwe wewe nani sasa?
Haya bwana, basi bwana. Ansamee mie basi.
Aha, jishikilie bwana kwa upande mwingine bwana.
Ah, basi sawa, ansamee mie basi. Sawa, hamna shida.
Sawa.
Ah, sawa.
Unaenda wapi sasa?
Kama umenioa.
Ah ah.
Maswali hayo kamuulize mkeo anapotaka kwenda ndo namuuliza unakwenda wapi? Mimi mwenye nyumba wewe acha ujinga.
Ah, sawa.
Wewe unaniulizaje unaenda wapi? Mwenye nyumba anaulizwa unaenda wapi? You bastard. Mungu nisamehe, nimefunga, nimemtukana huko. Bwana una habari?
Vipi shongo?
Ah, kuna habari nzuri bwana. Kama tungekuwa kwenye mitandao tunasema zina trend.
Mbona unanichanganya?
Bwana Chumvi bwana, jana usiku amefanya nusura nusu ya dini, amevuta jiko.
Subutu. Lini?
Jana usiku, mimi saa 8 usiku nasikia kukuruka kukuruka kukuruka. Kitu gani? Lakini nikasikia sauti zake ngana, bwana mimi sitaki kujishughulisha na mambo ya soni huyu.
Ah, mimi nilivyokula daku tu jana nimelala yani kama sipo. Alikuja na matarumbeta?
Hakuna, kaja peke yake.
Bana Chumvi namjua bwana wewe.
Bwana, ni kweli ndugu yangu yule bwana kaoa.
Eh? Umemuona mwanamke mwenyewe?
Ah, mimi nimesikia sauti usiku. Na kwa sababu kaja akathibitisha, itakuwa ni kweli, hakuwahi kunitania matani ya hivyo toka
Eh.
Ah, asalamu alaykum, asalamu
nimjue.
Waalaikum salaam.
Wa alaikum salam shekhi.
Kwema?
alaykum.
Kwema?
Kwema kabisa, kwema.
Heri.
Eh, bwana ndugu yangu, hongera bwana.
Eh.
Ndio ananipa habari zako hapa.
Ah, nashukuru. Eh.
Eh. Sasa labda tukwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Eh. Ndio, ndio.
Hawa wanawake wanatakiwa tukae nao kwa akili sana.
Mm.
Usione kwamba mimi na baba mwenye nyumba tumeishi na wake zetu muda mrefu, umeona ukaona kama hatugombani gombani, lakini tunagombana.
Ngoja nikukatishe kwanza.
Eh.
Mimi nimefundwa tangu huko Rufiji nilipokuwa nimetoka huko kwa chini.
Yaani swala unavyoambiwa na wakubwa, acha kibri, acha ujeuli. Kuishi na mwanamke kunahitaji subra. Si umenielewa? Kunahitaji subira. Yaani hata likitokea jambo kachelewa kurudi, tulia.
Ndio.
Mambo yako ya jazba jazba achana nayo. Sisi tunakwambia kama wakubwa.
Ni kweli.
Samahani, ashakumu si matusi. We ni kungwi.
Mie sio mie ngariba.
Huu somo pia.
Somo kungu, yani napiga vyo vyote vitatu mkunga.
Eh. Eh.
Mie hadi ukunga napiga. Hata kwa bahati mbaya umekuta message katika simu ya mkeo imeandikwa I love you baby, ujue ni mtandao umekosea huo.
Mm. Mm. Sio message yake.
Sio message yake.
Eh.
Ah, nimuelewa jamani. Niko ndani kidogo.
Haya, karibu kuna majukumu bwana.
Ah, sawa.
Eh.
Ah, sasa bwana mkubwa, mimi
Eh.
Sasa labda sasa la msingi hapa na mimi tuambatane tukamwone shemeji.
ni kweli twende tukam.
Ah, hebu tulieni kwanza nyote wazima, sawa? Wewe bwana, si nishakwambia mimi muda fulani asubuhi pale nilikwambia kwamba wewe unataka kuona mke wangu. Sitaki mimi mke wangu aonekane kwa sasa hivi. Kaolewa jana. Leo nyinyi wewe na wewe mjitumia akili zenu timamu midevu hiyo mpaka jamani, inakuwaje kwani?
Chumvi, kuna ubaya gani? Kumbe unasemaje kuna ubaya gani jamani?
Hata saba hajamaliza unamuona wewe nani? Haya, mfano wewe kakaangu. Baba yangu wewe.
I see. Ah, basi ndugu yangu, nimekoma.
Haya, wivu. Wakati anatuma wake sisi tulikuwa tumetulia hapa.
Nimekoma mie. Tena kwa kawaida huyo kujaga na unga robo, umepika nyama, sione nyama, nakuja oshe meji, unga robo wapo na mimi mtanitolea kijugali.
Eh.
Mboga kasahau muda huo.
Aya, sawa, leteni unga wenu basi akakusongeni ugali kuleteni ugali.
Tulikuwa tunampa wewe ulikuwa unampa live.
Tumefunga kwanza pia.
Ah, Chumvi huyo.
Bwana ana wivu kweli huyu. Huyo kwa wanawake ana wivu kweli kweli.
Sasa
Sura inabadilika. Yaani nimemwona muda mfupi tu. Muda mfupi tu nimemwona.
hivi atakuwa anafunga kiuhalali sasa.
Ni kweli.
Eh, hata mimi sasa naweza kupata amani.
Umeona eh?
Eh, wake zetu bwana, huyu kijana huyu.
Ah, kulikuwa hakuna amani bwana, vijana bwana, damu changa.
Eh.
Hivi tunafanyaje fanyaje mpaka tumuone mkewe huyu?
Hapa sasa.
Nimepata idea.
Haya.
Kesho naitisha kikao
Cha wapangaji wote.
wote.
Saumu ya leo hata sio kali. Maana hali ya hewa ya leo nzuri, jua sio kali sana. Kwa hiyo mashallah.
Kidogo afadhali. Shemeji huyo. Inshallah ndo imekupenda. Sio kwa kunenepa huko.
Ah, jamani.
Ah, umependeza.
Ah, jamani kama unafiki sasa. Mtu nimeoa jana usiku, leo tena ndoa ishanipendeza. Mara kunisifia nimenenepa. Nimenenepa kitu gani mimi mwakolongwa jamani?
Bwana harusi umesingwa, hapo umeshapendeza.
Ah, nimeoa kweli, nimeoa jana usiku na nimetokana na maisha yale ya kuishi ukeba. Unajua kukaa peke yako muda mwingine unashindwa hata kupata faraja. Wenzangu nyinyi mmeolewa, kuna bwana kubwa wengine wameoa. Kwa hiyo nikaona mimi acha nioe na mimi nibaki na mke wangu ndani.
Wacha. Basi tunaomba tumuone wifi yetu.
Mbona haraka haraka kama unakula tambi ndugu yangu? Hebu subiri kwanza. Mpaka saba itakapokwisha mtamuona jamani wifi yenu, msijali. Umeelewa? Niko ndani kidogo nasingwa singwa.
Chamani, sasa
Haya bwana, hongera lakini. Utajua kama ndo yeye.
siku moja huko ndo kusengenya.
Ndo yule utamwamini ndo yule. Akija kelele moja kwa moja.
Lakini ndo tumuombee.
Alikuwa anakuja mchana mpaka. Nasikia.
Jamani tusamehane kwa sababu swala la vikao hapa haviwezi kuisha, ni bampa tu bampa. Na hii ni kwa sababu tunakatazwa kusemana mambo ya kusengenya. Yaani kama unataka kufanya jambo, itaneni mkosoane, mmepigana mpigane, lakini sio mtoke wawili mkae pembeni mwanze kumsema mtu mmoja. Hiyo imekatazwa katika dini, tumekatazwa kabisa na tutaunguzwa. Mambo ya kumsema mtu hali ya kuwa mwenyewe hayupo.
Usengenyaji.
Usengenyaji, swala la usengenyaji limekatazwa. Kulikuwa na manunguniko, watu wananung'una nung'una toka jana hapa, maneno maneno, nikaona hapa hapa mapema tu niitishe kikao. Tunakupongeza bwana Chumvi Nyingi kwa pamoja kwa kupata nusura, umeoa sasa.
Nashukuru.
Sasa hivi tutakuwa tuna amani.
Ya sana. Maana kwenye hii nyumba ulikuwa peke yako kwamba hujaoa. Na sisi tuna wake zetu. Wewe ni binadamu, unakula unashiba.
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nashukuru sana. Umeelewa vizuri? Nimeoa salama japokuwa kimya kimya. Nimeoa usiku kuamkia leo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo basi nawashukuru wote wote ndugu zangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe kama mwanamume nilikuwa najisikia roho kuniuma kwamba wenzangu wote mna wake, mimi ndo sina mke pekee. Nifute kidogo. Jamani penzi jipya. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu.
Ndio.
Nimeoa salama.
Sawa.
Yaani raha ya hapa ni kwamba sasa hivi wote wanawake.
Sawa. Ndio,
Yaani wote sie tuna wake, wote wote,
Yani wote wana
Sawa.
kuanzia mimi nani. Haya, sasa swala liko hivi.
Labda mimi kabla hujaingia kwenye mada, nilikuwa nataka nimuulize Chumvi Nyingi.
Naam Sheikh, naam Sheikh.
Umemwolea kijiji gani unasema?
huyu Kibiti Rufiji.
Kibiti Rufiji. Uliangalia na viatu?
Huyu kwa kule kwa sababu alikuwa anatumia yebo yebo na yebo yebo haina size, yani unavaa yoyote ile. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hivi nimebadilisha, anavaa viatu vyekundu.
Nimeona unyao yake.
Hapana, hiyo dhambi unaofanya. Hiyo ni bida. Hakuna kitu kibaya kama kufanya kejeli kwa mke wa mwenzio.
Basi kama
Sawa, umeona kwamba unyayo mrefu kama Zinjo Stroppers, sijui umesema na unyayo mrefu kama wale Unju bin Unuki, lakini ni jambo baya, unatakiwa unyamaze. Tukisema tuanze kutoa na mapungufu hapa, kila mtu mkewe ana mapungufu.
basi nisamehe.
Sasa nini unamsema sema mwenzio? Alafu kumbuka sisi hapa ni watu wazima. Sijui umenielewa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuwe tuna maneno ya kuangalia. Na leo nataka tufanye kikao cha amani, sitaki kugombana na mtu yoyote. Bwana Chumvi, swala lililokuwepo hapa ni jambo moja tu. Jana mara ya mwisho mtu aliyokuwa kwenye zamu ya usafi ni nani?
Mimi hapa.
Umemaliza jana eh?
Ndio.
Huyu jana amemaliza kufanya usafi. Tunataka tumkabidhi zamu ya usafi mkeo, afanye usafi kama wengine wanavyofanya.
Baba mwenye nyumba. Mimi nimeoa jana. Jana ninavyokuambia leo siku ya pili mke wangu yuko aanze kufanya usafi. Ah jamani nyinyi, mwacheni kwanza amalize saba kwanza. Ushaelewa? Akishamaliza saba atafanya usafi. Jamani.
Wewe mara ya mwisho kufanya usafi hapa ilikuwa ni lini?
Natoaga hela mimi.
Unatoaga hela sasa, unatoaga hela wake zetu si ndio wanafanya usafi?
Lakini tunawalipa.
Ngoja, unatoa hela unampa nani?
Na mimi nishai kumpaga mkeo wewe, umeelewa?
Sasa wewe mke wako wewe, kwani afu wewe.
Lakini mimi naishi naye kama shemeji tunajua. Nimempa mkewe bana mkeo mwenye nyumba na nikampa siku hiyo akafagia akafanya usafi nini akafagia.
Aya, nasemaje? Bishaneni, mkimaliza niambieni.
Aya.
Mkimaliza kubishana niambieni, kwa sababu nimesema kikao cha amani, lakini naona kila mtu hapa kambale sasa.
Mwenye nyumba anaposema kikao cha amani, kikao kinatakiwa kiwe cha amani.
Sasa mzee,
Sasa swala la usafi
Nini? We
sasa sikiliza basi
tunabembelezana nini?
mzee, haya ndo tunayokuambiaga kila siku
bwana, sikiliza basi.
Tunabembelezana nini sasa?
bwana.
Hebu subiri basi na kanzu yako kama ile bwana.
Ah, usiniambie mambo ya maili bwana, mimi Morrison. Mimi Morrison, usiniweke kwenye mambo yako ya upuzi.
Ba mwenye nyumba, mimi naomba usifoke bwana.
Nai?
Unavofoka hivyo unaleta makasiriko, unaleta mashaitani hapa. Kwa mimi niko nasemaje? Usubiri saba ishe, mimi ndo nifanye usafi.
Mashallah, sauti yake inamtoa nyoka pangoni.
Wewe umefunga wewe, acha ujinga
Wangu lakini
Nimefunga kweli.
wako. Nini wewe? Uko na mkeo hapa unashindwa kujikaza?